Boko la Mtaa Season 2 na mimi naitwa Maestro na hii ni Thinkers TV. Nilisema Season 2 nitakuwa zangu Dodoma. Huku bwana kitu kizuri wanasema kiswanu. Kwa Thinkers TV ni swanu. Kama bado hujafanya kusubscribe YouTube channel yetu, basi sio mbaya ukafanya kubonyeza neno subscribe, pia ukabonyeza like, lakini pia ukatoa comments kwenye video ambazo tunakupandishia kila siku. Niko zangu Nzuguni. Nitapiga story na wakazi wa hapa ambapo nimewaandalia swali ambalo linasema, je, strawberry ni aina matikiti yanayopatikana wapi? Hivyo. Lakini pia nitajua jinsi gani washikaji wengine wanatongoza wanatongozaje? Yaani mtoto kapita mzuri nini pisi ya kwenda, unafanyaje ili kuweza kuisomesha? Bana, kaa na mimi. Nyuma kamera ni Isaac na hii ni Thinkers TV.
Fresh.
Wanakuta nani?
Naitwa Gaddafi wa Montana.
Wa Montana. Bana, jina la Kinyamwezi la kwenda hilo.
Wewe unanionaje kwani?
Hivi kwa mfano sasa hivi mwanangu, au sio? Mtoto kike kapita hapa sha, pisi moja ya kwenda, pisi kali.
Yeah.
Unaihitaje ili isimame upige nayo story? Yaani unaisimamishaje yani kwa mfano?
Nitaisimamisha kwa maneno mazuri kwanza.
Unaisha mfano. Mimi nataka kuna watu hawajui, unajua masuala vitu kama hivyo.
Mfano. Mfano nitamuonesha 15,000 kwanza.
Bana, mambo anaonyesha pakee kwanza.
Namba baadaye nampigia mzee, namcall hewani, namcheki au sio? Nikishampigia pale nitamsikia mazungumzo yake, halo vipi, shwari, kwema kwema. Sasa dadangu, ule mchongo wetu vipi?
Mchongo gani?
Mchongo gani? Nilihitaji kuongea na wewe lakini nilikuwa busy. Kwa sasa hivi nishamaliza kazi zangu, nataka niongee na wewe fresh kabisa.
Una shida gani?
Una shida gani? Naambia sasa dadangu, unajua katika maisha kila mtu ana mwenzake. Umeona? Lakini kwa sasa hivi naona kama vile ushakuwa fungu langu, japokuwa ndo hivyo, lakini maisha ndo anakuaga hivyo. Lakini naomba tu utanisikiliza nitakao kueleza. Kama atakuwa mabaya hayatokupendezea,
Wewe mbaya wewe.
kama atakuwa mabaya hayatokupendezea basi fresh, lakini kama utaona kama mimi naongea mambo mazuri machoni pako na masikioni pako utasikia pako fresh, poa tu.
Ah, si ndo kama hivyo, unaweza tu ukamsimamisha ukamwambia dada, vipi, habari ya wewe bana, mimi nimekuona yani ndio yani sijui nisemeje, unaweza tu ukamwambia tu kwamba bana, mimi nimeelewa ndugu yangu, mnapiga na story nimekuelewa tu kwa nje, nimekufuata paka hapo hujaniita, lakini mimi nimekuja.
Nimeelewa show. Na mtu wangu.
Na mtu wangu mwambie sawa, hata si wenyewe tuna watu wetu, kawaida tu kabisa.
Au sio? Basi sawa mwanangu, haina noma mwanangu.
Pamoja pamoja pamoja.
Basi fresh. Baridi. Strawberry ni aina ya matikiti yanalimwa wapi?
Strawberry. Strawberry ni maziwa ya asasi ambayo inatengenezwa inakuwa ni ice cream, kama ice cream. Yeah, so sio tikiti bwana.
Okay. Oh, sio matikiti.
Strawberry inapata flavor tofauti tofauti.
Bana
Hiyo swali gumu kidogo, lakini najua tikiti inapatikana kila mkoa.
bwana we, hata Dodoma.
Kwa nini ikosekane wewe?
Kwa hiyo strawberry ni aina ya tikiti ambayo inapatikana karibu kila sehemu.
Yeah, yani asilimia kubwa.
Strawberry sio matikiti.
Ni nini? Strawberry ni nini?
Strawberry sio matikiti, ila nimesahau kidogo, lakini sio matikiti.
Au viazi?
Ah, sio viazi.
Ni nini?
Strawberry sio matikiti wala sio viazi.
Kiukweli haya matikiti sijajua yanalimwa maeneo gani.
Lakini unaonaga unanunua.
Nayaonaga tu.
Sasa kuna aina ya matikiti yanaitwa strawberry, inaitwa strawberry, yanalimwa Bagamoyo, Kiwangwa.
Strawberry. Bagamoyo Kiwangwa.
Inaitwa strawberry. Inaitwaje matikiti?
Strawberry.
Strawberry sio aina ya matikiti.
Ni nini?
Ni matunda, ni aina ya matunda.
Yanapatikana wapi?
Sikumbuki yanatoka mkoa gani.
Bwana, sio matikiti hayo yanaitwa strawberry.
Matikiti bana, acha kuzingua hela.
Boko la Mtaa Season 2, na nilisema nitakuwa Dodoma, nilikuwa Nzuguni nikipiga story na wakazi wa hapa. Niliandaa maswali haya mawili ambalo swali la kwanza nilikuwa nikisema kwamba je, strawberry ni aina ya tikiti inalolimwa wapi? Lakini strawberry bwana sio aina ya tikiti. Strawberry ni tunda peke yake na tikiti tunda peke yake, lakini wadau kama wametoa boko hivi. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia angalia washikaji huwa wanawahitaji mabinti, yani wakipita sha, mtoto mzuri kapita sha, huwa wanafanyaje? Ili Thinkers TV, nyuma ya kamera alikuwa ni mzee mzima Isaac, na hii ni Boko la Mtaa Season 2. Naitwa Maestro.